Washindi, tuendelee kuwa washindi, tusiogope, tusiwe na hofu, maana Yesu ni mshindi na sisi ni washindi. Haleluya! Ningependa kuwatia moyo watumishi wa Mungu, kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2. Naomba DJ Dami aweze kutuwekea pale kwenye projekta. Isaya 43 mstari wa 2. Biblia inasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Wale wapendwa wanapopita kwenye maji mengi, Bwana Yesu amesema hawatakugharikisha. Amen. Tumesamehewa dhambi, lakini sio majaribu. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana na nawapenda sana wanangu. Tuendelee kujitia moyo, tuendelee kujitia nguvu, tumeshinda.
Ongeza makofi kwa ajili ya mama mchungaji.
Njoo mke wangu. Niache pisi kama wanataka wamchukue wenyewe. Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu yaani huyu hata ndoa ziishie leo zote alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yaani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie. Kwa lugha rahisi, ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu. Ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, namudu au simudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au simudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Tuone uoe haraka. Nioe nani? Saa hizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana. Saa hizi. Kaka mke wangu mzuri.